Let me tell you something. Mtu akishakwambia tuachane, haimaanishi kama yeye anataka awe single. Hapana. Mtu akikwambia tuachane, tafasiri yake ana uhakika ameshapata mwingine bora kuliko wewe. Amewapima na kuwakompea kwenye mizani, akakuona wewe haufai, bora aende sehemu nyingine. Sasa haijalishi kama ameongopewa sehemu nyingine au amechagua yeye mwenyewe. Endapo utamlazimisha mtu aliyechukua uamuzi wa kusema bora tuachane, inaweza ikawa mbaya. Unajua, unaweza ukawa una date na mwanamke mpo kwenye kipindi cha uchumba, akawa amekuacha kihisia hata miezi 6 kabla, lakini bado mnakutana, mnakula pamoja, unamnunulia zawadi anapokea, lakini hisia zake hazipo tena kwako. Tofauti na wanaume. Mwanaume akisema yes ni yes, akisema no ni no. Mwanamke anaweza akakukubali, lakini kumbe kuna vitu anavitaka kutoka kwako. Sasa kuna kijana mmoja niliweza kupata ushuhuda wake. Aliweza kusema, man of God, mtumishi wa Mungu, nilikuwa kwenye mahusiano na binti fulani, nilikaribia kumuoa, lakini akaniacha kwa dharau.